Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo asifiwe. Asifiwe sana. Na kama vile mchungaji mmoja alikuwa ananichunga, alikuwa anasema asifiwe hapa chini duniani na pia juu mbinguni, kwa sababu kote ni kwake, hakuna mwingine anaweza akadai, yeye ndiye anadai hakika. Siku ya leo tunaendelea na mfululizo wetu wa masomo katika kitabu cha Warumi. Tumefika sasa Warumi mlango wa 4 na tunaangalia kitu kinaitwa MaTendo. Ndiyo kichwa kinasema KuHesabiwa Haki kwa Imani Siyo MaTendo. Mbona iseme sio MaTendo? Ni ya kwamba kuna MaTendo, lakini MaTendo sio yanayotoa wokovu, yanayotoa msamaha, yanayotoa haki. Hapana. Imani kwanza, alafu MaTendo. Kwa hiyo siku ya leo tutaangalia MaTendo na tuone mahali pake. Na tunasema baba yetu, na ni kweli ni yeye baba yetu wa imani, ni Ibrahimu. Na Ibrahimu basi akiwa baba yetu wa imani, tunaanza hapo. Hatuongei mambo ya Nuhu kwa sababu agano la Nuhu lilikuja likapita. Kulikuwa agano lingine la Adamu, hilo likakuja likapita. La Adamu alikutimiza kusudi la Mungu, la Nuhu alikutimiza. Likakuja agano lingine la Ibrahimu. Na mpaka leo tunaongea imani ya Ibrahimu, kwa sababu katika imani ya Ibrahimu hapo ndipo hata tulipata Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo akiwa Myahudi, kwa sababu aliunda watu waliowaita Israeli. Na Israeli maana yake tumesema wakati mwingine Israeli ni watu wa Mungu. Kwa hivyo mimi nikisimama hapa, mimi niseme mimi ni Mwisraeli, nina haki kusema hivyo. Si Msraeli wa Israeli ile iko huko katika Mashariki ya Kati, lakini Israeli halisi, watu wa Mungu, watu ambao waliumbwa na Mungu katika Adamu, ambao Mungu alikusudia wawe watu wake, wawe watu anaushirika nao. Katika kunapopata ushirika na Bwana Mungu, basi mimi nina haki kusema mimi ni Mwisraeli. Ijapokuwa nikitaka kutembea nchi ya Israeli, lazima wataniitisha kibali, wataniambia iko wapi visa. Hata nijaribu kuambia mambo mimi ni Mwisraeli, waniambia hapana. Lakini katika Ibrahimu, sisi kanisa ndio Israeli wa kweli. Tulisoma hapo mbeleni ya kwamba mtu ambaye si Mwisraeli akikubali Uisraeli alikuwa anakubalika, na tukaona mfano mzuri wa mtu ambaye aliitwa Naamani. Yeye akakiri imani katika huyo Mungu wa Israeli na akasema kuanzia leo hakuna Mungu mwingine ambaye nitainamia isipokuwa Mungu wa Israeli. Basi ikakuwa sasa ameingia hapo kwa imani. Basi katika MaTendo tutasoma Warumi, tutaanza na hilo jina Ibrahimu. Ni Warumi 4:1-8, tutasoma 1, 2, 3, 4. Tuone Ibrahimu.
Okay. Basi tusemeje juu ya Ibrahimu baba yetu kwa jinsi ya mwili? Kwa maana ikiwa Ibrahimu alihesabiwa haki kwa ajili ya MaTendo yake, analo la kujisifia, lakini si mbele za Mungu. Maana maandiko yasemaje? Ibrahimu alimwAmini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa haki. Lakini kwa mtu afanyaye kazi, ujira wake huhesabiwa kuwa ni neema, bali ujira wake hauhesabiwi kuwa ni neema, bali kuwa ni deni.
Basi tunaona Ibrahimu ati kama angejisifu kwa MaTendo, tunaambiwa hata hiyo ni bure, kwa sababu si mbele ya Mungu. Na hata mimi naweza nikajisifu, mimi, mimi, mimi. Sasa wanasiasa ndio wanajisifu hivyo, mimi mwaka ujao hicho kiti nitakalia, mwaka ujao nitakuwa Ikulu.
Mwaka ujao uchaguzi ikifika saa 3 tutakuwa tumeshinda. Wanasema kujidai. Wanasiasa wanapenda hiyo. Ni mwanasiasa tu mmoja alinifurahisha kwa sababu alipokuwa anafanya kampeni alisema, Mungu akituwezesha tutengeneze serikali ijayo, Mungu akituruhusu. Kwa hivyo mbele ya Mungu hata katika yale tunayo hatuwezi. Tunakumbuka Mfalme Belshaza aliambiwa hata huo uhai ulio nao saa hii uko katika Mungu. Kwa hivyo hata matendo hakuna mtu anaweza akajisifu mbele ya Mungu. Nimefanya, nimefanya. Na hata Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo alituambia hivyo alipotoa ule mfano wa mtoza ushuru na bwana mwingine ambaye alikuwa Mfarisayo. Mfarisayo akasema mimi nafanya, nafanya, nafanya. Mimi sio kama yule mtu mtoza ushuru. Hapana. Yesu akasema huyo mtoza ushuru kwa kunyenyekea mbele za Mungu, kuomba msamaha, hata hakudhubutu kuinua macho, yeye aliinama chini. Mungu Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, huyo alihesabiwa haki na alitoka amekutana na Bwana Mungu, lakini sio huyo. Basi tunaambiwa ya kwamba huyu basi Ibrahimu kwa matendo kama angesifiwa si mbele za Mungu, labda mbele za zetu. Kama vile tumeongea na tumesikia habari za mashujaa wa imani, watu ambao walifanya mambo na tunawasifu na wanasifika kwa sababu walifanya. Watu waliongea. Fikiri mtu kama Nabii Musa ama Nabii Yoshua, watu kama walikuja na wakapelekana na Mungu na wakatimiza kusudi. Hata Mfalme Daudi tunaambiwa yeye alitimiza kusudi lake kwa kizazi chake. Kwa hivyo hiyo inawezekana kutimiza, lakini si ati mtu asimame mbele za Mungu aseme mimi Mungu nilifanya, nilifanya. Basi tunaambiwa nini? Ya kwamba alimwAmini Bwana Mungu naye akahesabiwa kuwa haki. Na alimwAmini na Bwana Mungu namna gani? Tunaambiwa kabla ya agano, yeye kufanya agano, Bwana Mungu siku moja akamwambia, siku hiyo inaonekana Bwana Mungu alikuja, sijui kama alikuja jioni ama ilikuwa inakaribia jioni ama walikuwa naye jioni. Unajua kwa Mungu hakuna mchana na jioni, hiyo iko hapa. Ati alimwangalia, hebu angalia zile nyota. Kwa hivyo nafikiri ilikuwa jioni. Hebu zihesabu kama unaweza. Na mimi nimejaribu, na ni siku moja wakati mawingu mbinguni ziko safi, hakuna mawingu na nyota ziko, najaribu kuhesabu. Nikikazia hapo na hesabu na hesabu, alafu mahali nilikuwa nimehesabu naona nyota zingine zinaonekana. Na nikisoma sayansi naambiwa hizo nyota zingine ziko mbali mbali sana, hata siwezi nikaziona. Akaambiwa, na tunaambiwa alipoambiwa utapata uzao, tunaambiwa yeye akaamini na akaamini na ikahesabika kwake kuwa haki. Na tunaambiwa basi kama ni kulipa na matendo, kuna kitu kinaitwa mshahara. Ukiajiri mtu anakuja na kufanyia kazi, baada ya kazi nakwambia, hey, nipe haki yangu. Hakwambii tafadhali, lakini atakwambia kwa sababu ya heshima. Haizi akakuta mkiwa na watu wakwambia, we tajiri, leta pesa yangu, atakuwa amekosa heshima. Na tumefundishwa heshima si utumwa. Kwa hivyo hata akikukuta labda ukiongea na wazee wenzako, mtu kama mimi mzee, ataniacha aende abaki mahali, labda nimuone, ama kabla sijamaliza atanisubiri, ama akakae aende arudi, lakini anadai haki yake. Na nikikataa kumlipa, hata naweza nikajikuta nimeenda mbele ya mamlaka ya kijiji, nimeenda mbele ya mamlaka ya kata hii yetu, nikijibu kwa nini? Kwa hivyo hakuna neema. Mshahara unapolipa mtu mshahara, mshahara unapolipwa ni deni mtu anakuwa akilipa, kwa sababu amefanya kazi, ni haki yake. Lakini tunaambiwa ile haki huyu alihesabiwa ilikuwa kabla Hajafanya chochote, hata agano bado hawajaratibisha agano bado, lakini akamwamini Mungu. Mungu akaona moyo wake, huyu hana shaka, na akaamini. Na Mungu anaweza kusoma mioyo, kwa sababu hata wakati Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo alikuwa hapa duniani, wakati wanafunzi wake waliposhindwa kumtoa pepo, mtoto ambaye alikuwa anasumbuliwa na pepo mchafu, waliuliza, mbona sisi hatukuweza? Lakini yeye aliwaambia, nyinyi mna imani haba, imani yenu haitoshi. Na tuambiwe imani kubwa kama mlima, tunaambiwa tu kama chembe ya haradali. Na niliona chembe ya haradali mtu ameishika, sijui ni kitu kidogo sana, labda hata ni kama mbegu hata la ya nini, ya mbaazi, mbegu kidogo hivi, ambayo hiyo tunaambiwa inatosha, sio imani kubwa. Nikasikia bwana mmoja anasema ama mhubiri mmoja anasema, si imani kubwa tunahitajika tuwe nayo, ni imani kidogo katika Bwana Mungu mkubwa. Hiyo inatosha. Funzo tunalipata wapi hapo kuhusu Ibrahimu? Ndiyo tujue haki yake hakupata. Mwanzo 15:5-6 inasema hivi: kisha Bwana Mungu akamtoa nje na kumwambia, tazama sasa kuelekea mbinguni na uhesabu nyota ukiweza kuhesabu. Akamwambia, ndivyo atakavyokuwa wazao wako. Naye akamwamini Bwana Mungu, naye akamhesabia hiyo kuwa haki. Tunaona ilikuwa wakati wa jioni ama usiku, labda alimwamsha. Si ni ajabu hiyo, labda hata labda alikuwa amelala, kwa sababu hatuambiwi ni saa ngapi. Mara Bwana Mungu akakuja akamwambia, hey, Ibrahimu, hebu tuende nje. Na akamwambia hivyo, kumpa ahadi, yeye akaamini. Basi hebu tujue amani, ahadi zote za Bwana Mungu ni imara, ni kamili, na tukijua hivyo tutaendelea na nguvu. Amen. Ya pili tuna ni 9 mpaka 12, tutasomewa 9, kitu kinaitwa agano. Kwanza tumeambiwa Ibrahimu ni imani. Agano, tuone agano lilipokuja.
Basi je, uheri huo ni kwa hao waliotahiriwa au kwa hao pia wasiotahiriwa? Kwa kuwa twanena ya kwamba kwake Ibrahimu imani yake ilihesabiwa kuwa ni haki. Alihesabiwaje basi? Alipokwisha kutahiriwa au kabla hajatahiriwa? Si baada ya kutahiriwa, bali kabla ya kutahiriwa. Naye alipokea dalili hii ya kutahiriwa, muhuri ya ile haki ya imani aliyokuwa nayo kabla hajatahiriwa, apate kuwa baba yao wote waaminio, ijapokuwa hawakutahiriwa, ili nao pia wahesabiwe haki. Tena awe baba ya kutahiriwa kwa wale ambao si waliotahiriwa tu, bali pia wanazifuata nyayo za imani yake Baba Ibrahimu aliyekuwa nayo kabla hajatahiriwa.
Asante. Tunaambiwa sasa agano ya kwamba, na tukiangalia mambo maisha ya Ibrahimu yalikuwa ya ajabu. Mungu anaangalia ulimwengu wote, kuna kazi anataka kufanya, macho yake yanamwangukia Ibrahimu. Na Ibrahimu hakuwa Mwisraeli. Tunaambiwa Mwisraeli wa kwanza ni Isaka, sababu ni yeye baada ya agano. Ibrahimu yeye alikuwa Mkaldayo, kwa sababu tunaambiwa alikuwa huko Uru wa Wakaldayo, waabudu sanamu, waabudu miungu. Ile tunaambiwa kwamba miungu ni mawazo ya binadamu. Tunafikiri si kuna samaki, tunakuwa na Mungu wa samaki kwa sababu tunapenda samaki. Si kuna kitu tunapenda. Si tunahitaji ushindi kwa vita, tunakuwa na Mungu wa vita. Sasa walikuwa hivyo, wanaabudu sanamu, mawazo yao. Lakini tunaambiwa ya kwamba imani ilihesabiwa kwa Ibrahimu kuwa haki kwa sababu aliambiwa toka Utoke katika nchi yenu, utoke katika watu wenu, utoke katika nyumba ya baba yako, achana nao. Na tunaambiwa yeye akamchukua mke wake na wakaenda. Watu wawili. Kukakuwa kijana mmoja ambaye nafikiri baba yake alikuwa ameaga, anaitwa Lutu. Akamwambia twende. Akasema ndio. Ndio baba mdogo ama baba mkubwa, sikumbuki. Wakaenda watu watatu. Lakini katika watu watatu agano ni mtu mmoja, Ibrahimu ni ameambiwa, akakubali. Na Mungu akasema, kweli huyu mtu ni kama vile nilikuwa nimemuona. Kwa sababu Ibrahimu angekataa. Hata Musa alipoitwa alikataa, hata wakati mmoja alikataa. Akasema ai, hata baada ya kuelezwa mambo yote mimi utafungua tu mdomo, maneno yanatoka. Singekuwa ajabu hiyo kama mimi ningebarikiwa na Mungu hivyo. Ati nikienda wakati naenda mbele ya watu nikianza mahubiri ni kufungua tu mdomo na Mungu anaongea. Hata baada ya kuhakikishiwa hivyo, Adamu na Nabii Musa akasema hapana, tuma mtu mwingine. Tunaambiwa hata mpaka Mungu akakasirika. Akamwambia sasa, akakasirika akamwambia sawa, kaka yako anakuja. Kaka yako anakuja, Aroni. Basi mimi nitakuwa na kuongelesha wewe, na wewe unamwambia vile atasema. Yaani mimi nitakuwa Mungu kwako na wewe utakuwa Mungu kwa Haruni. Kwa sababu ukiongea ni mimi nitakuwa naongea kukupitia wewe. Wewe utakuwa tu kama hiki tunakiita kipaza sauti. Naweza kuwa nacho kina nguvu mpaka huko ng'ambo wananisikia, ng'ambo ingine wananisikia. Sasa akakuwa kipaza sauti cha Mungu. Ibrahimu wanani Musa na kaka yake Haruni akakuwa kipaza cha sauti cha Musa. Basi tunaambiwa ya kwamba alipokuwa bado hajatahiriwa alihesabika mbele ya Mungu. Hakuwa na tatizo, alikuwa amesema huyu ni mtu mwenye haki. Kama haya yote amepitia tukiwa na yeye amenitii, hiyo ndiyo imani. Kwa sababu hata mtu wewe fikiri mtu ana miaka yake, sababu alikuwa na miaka mingi hata wakati anaitwa miaka ngapi, nafikiri 70 na kitu, 75 labda hapo. Na anaenda, hana mtoto, mke wake anayeambiwa ni tasa na anaenda. Hiyo ilikuwa imani. Lakini baadaye ndio anaambiwa agano. Kwa hivyo tunaona agano lilikuja baadaye, kwa sababu tumeambiwa kwamba alikusudiwa kuwa baba ya watu wengi. Kwa hivyo akaambiwa sasa, ili ni ujitofautishane na watu wengine, sasa tutafanya agano. Na agano ambalo alipewa ni tohara. Akaambiwa lazima wanaume wote wapate tohara kama ishara, ama kama tumesoma maandiko akisema kama muhuri. Ndio akasema mtu yeyote akitaka kujiunga na wewe anatahiriwa, anakuwa wa agano hilo. Na tulipata wengi ambao walikuwa hivyo. Nakumbuka hata kuna bwana mmoja alikuwa mwanajeshi wa Daudi, aliitwa Uria. Anaitwa Uria Muhiti. Alikuwa Muhiti, lakini hata akizungumza maneno anazungumza maneno ya imani. Kwa sababu wakati bwana Mfalme Daudi alitaka kumchanganya, kufunika dhambi yake, akamwambia, we enda ukule, nimekupa chakula, enda nyumbani ukakule na uone mke wako. Akamwambia sawa, lakini hakuenda. Asubuhi akapatikana ati amelala hapo nje. Daudi akaona ala, kimeumana. Anamuuliza, hey, namna gani, mbona hukuenda? Akasema hapana, mimi kuna jeshi wako huko wanapigwa baridi usiku, kuna sanduku la Bwana Mungu linanyeshewa usiku, alafu mimi niende kulala na mke wangu na kula na hapana, siwezi.
Sasa huyo ni Mhiti, lakini anazungumza agano kama vile tulisema, mtu ambaye si wa mataifa akiamini, kuamini kwake kwa hapa. Kwa hivyo Daudi anaambiwa kuna watu watakuja baada yako, kwa sababu tukisoma katika Mwanzo tunaona ya kwamba alipoitwa aliambiwa kupitia wewe mataifa yote ya dunia. Wamehesabu atakuwa na watu sio Wayahudi peke yake, lakini watu wengine wengi. Na tunaambiwa ya kwamba pia hao watahesabiwa haki kwa imani, na itakuwa imani moja, kwa sababu ilianza na Ibrahimu, hiyo imani ya Ibrahimu. Kwa hivyo hayo yote tunaambiwa baada ya agano ilikuwa mtu kulipaswa kuambatana na kutembea katika nyayo za imani. Sababu Ibrahimu maisha yake yote yalikuwa imani. Mwanaye Isaka ikakuwa hivyo tu, Yakobo hivyo hivyo tu. Ya kwamba hata Ibrahimu alipokuwa atazika mke wake hakuwa na ni kununua, alinunua mahali pa kumzika mke wake, lakini ameambiwa hii yote nitakupa. Akakufa bila kuona, lakini alijua yule ambaye amemwambilia ni wa haki. Hebu basi tujue agano ni muhuri tu, lakini ukweli wa mambo na ukweli ambao uko kina, imani, kuamini Mungu. Na tulisema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ama kushikilia bila wasiwasi, bila tashwishi yoyote, mambo ambayo mtu bado hajaona. Hiyo ndiyo imani katika inaelezwa hivyo katika Waebrania 12. Sasa funzo ni hili: mwanzo kwa agano langu mtakalo lishika kati yangu na wewe na wazao walio wako baada yako. Kila mwanaume miongoni mwenu atatahiriwa, nanyi mtatahiriwa nyama ya govi lenu, na litakuwa ishara ya agano kati yangu na ninyi. Yaani ni ishara ya agano. Yalipewa ahadi kabla ya agano na akakubali, na kwa sababu ya kukubali ahadi ya Mungu akahesabiwa kuwa haki. Basi hebu tujue hivyo na tukuamini hivyo na tushikilie hivyo. Imani kwanza, matendo baadaye. Imani kwanza, agano baadaye. Ahadi kwanza, agano baadaye. Hata sisi kuishi katika hii dunia, hatujaenda mbinguni na tukaona vile tumeandaliwa. Hapana, ni kusikia tu, tunasikia vile kunafanana. Na yeye Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo ambaye alikuwa ametoka huko akakuja huku na akarudi huko, akatuambia kuna makao yenu, na hiyo ndio inatusukuma. Amen. Tatu, Warumi 13 mpaka 22 tunasoma ahadi. Na kwanza tutasoma 13 mpaka 15, kitu tunaita neema. Na tulisema neema ni kibali bure. Tunapata kibali bure. Kama vile hata unaweza ukakutana na mtu mahali unafanya, akwambia wacha nikununulie chai. Hata saa ingine umfahamu, amekuangalia tu akaona wacha nifanye mema, na nafanya mema. Hiyo ndiyo kibali ambacho Mungu alitupa. Hatukustahili kwa sababu tulikaidi amri yake, lakini yeye akatupa njia ya kurejesha uhusiano wetu, kwa sababu alituumba tuwe na uhusiano wake, uhusiano naye, tuwe tuko na ushirika naye. Neema, hebu tusome 13 mpaka 16. Neema ni nini?
Kwa maana ahadi ile ya kwamba atakuwa mrithi wa ulimwengu alipewa Ibrahimu na uzao wake, si kwa sheria bali kwa haki aliyohesabiwa kwa imani. Maana ikiwa wale wa sheria ndio warithi, imani imekuwa bure na ahadi imebatilika.
Kwa sababu sheria ndiyo ifanyayo hasira, maana pasipokuwapo sheria hapana kosa. Kwa hiyo ilitoka katika imani iwe kwa njia ya neema, ili kwamba ili ahadi iwe imara kwa wazao wote, si kwa wale wa Torati tu, ila na kwa wale wa imani ya Ibrahimu aliye baba yetu sisi sote.
Amen. Ati Ibrahimu ni baba yetu sisi sote, na si kwa njia ya tohara, si kwa njia ya agano, ni kwa njia ya neema. Sisi tukaneemishwa kitu ambacho hatukustahili, tukaambiwa tutapata. Saa ingine katika maisha tunakutana na mambo kama hayo. Labda umeenda kutafuta kazi, mtu tu akiangalia anaona kuna mwingine bora zaidi, lakini anakuambia wewe kwa njia fulani unapata neema. Na hivyo ndivyo tunaomba mara nyingi, hata tunapoenda, tunapokutana na watu mara ya kwanza, tunaomba kama tu ningepata tu neema, ningepata tu kibali. Nakumbushwa Nabii Yusufu ambaye tunaambiwa kila mahali alipoenda alipata neema. Hata ilikuwa pelekwa gerezani akapata neema. Alipokuwa kwa Potifa akapata neema yake, ilikuwa neema. Alikuwa na huo hicho kibali. Sasa Mungu tumepata kibali kwake. Na basi ndio tunaambiwa Ibrahimu na uzao wake waliambiwa atakuwa mrithi wa ulimwengu, na si kwa njia ya sheria ya kwamba mfanye 1 2 3 ndio mrithi. Hata Ibrahimu hakuambiliwa yale atafanya, aliambiwa utoke. Kutoka tu, si ufanye ufanye ndio upewe. Akaambiwa hii, hata alipelekwa na akaonyeshwa nchi. Akaambiwa hiyo nchi yote mpaka huko Wahiti, Wahivi, wa wote, Wafilisti wote, akaambiwa hao wote nimewakupa hiyo nchi, na ikakuwa ndiyo ahadi yake kutoka kwa yule ambaye aliumba hata hao. Basi tunaambiwa basi ikakuwa haki ya imani, kuamini tu, kupewa ahadi na Mungu na kuamini. Na hata sisi ambao tunasema tumeokoka ni hivyo tu, tukasikia Injili, tukaambiwa ukiamini Yesu atakuokoa. Kuna sala la toba, utaomba, ndio mtu akaomba. Rafiki yangu mmoja akaniambia hata yeye alikuwa anajiangalia televisheni. Huyo mhubiri akamwambia, wewe unanitazama, piga magoti. Na akapiga magoti. Omba hivi, ukirudia yale nasema. Akafanya hivyo na akaokoka. Hakuna alipoenda kanisani hakuambiwa okoka tena, alikuwa ameokoka kwa sababu alikiri imani. Kwa hiyo tunaambiwa sio sheria. Hapana, na sio tu wale wa sheria ambao ni warithi, lakini tunaambiwa kwamba ni wote. Ahadi ni kwa wote, kwa sababu Ibrahimu Mungu alinuia awe baba ya wengi, na sio wengi tu, awe baba ya wote. Kwa hivyo hata sisi tukiwa hapa katika hiki kijiji kinaitwa Rwanganga, tunakiri kuwa wa ahadi ya Ibrahimu, tunakiri kuwa Waisraeli halisi, wale Mungu alikusudia. Si Waisraeli wa taifa la Israeli, hapana, Waisraeli wa ahadi ya Mungu ya kwamba tutakaa na yeye. Hiyo inatosha katika mambo yote, na tunaambiwa kwa hiyo imani basi ilikuwa ni kuneemishwa tu, ni neema. Bila neema Mungu angesema kama wakati mmoja alisema kwa Nabii Musa, hawa watu wamenikasirisha, nitawamaliza wote. Na kwa sababu ni yeye Mungu, hakuna wa kumkosoa. Lakini Nabii Musa akaumwa na hilo jambo, akasema hapana Bwana, hawa watu wape nafasi, kwa sababu wewe ni wewe uliwaokoa na kuna kusudi lako. Kwa hivyo funzo ni lini hapo kuhusu neema? Mwanzo 17:21 inasema hivi: lakini Lakini agano langu nitalithibitisha na Isaka atakayezaliwa na Sara kwako wakati kama huu mwaka ujao. Mwanzo 17:21. Ya kwamba agano langu litathibitishwa. Si nimekuambilia uzao ambao utakuwa mwingi kama nyota na Sara. Kwa hivyo Mwisraeli wa kwanza katika hiyo ahadi ni Isaka. Ibrahimu tu yeye ni baba akazaa hiyo haki ambayo siku ya leo tunayo. Nasoma 17 mpaka 22, kitu tunaita sasa imani.
Kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi, mbele zake aliyemwamini, yaani Mungu, mwenye kuwahuisha wafu, ayatajaye wale mwenye kuwahuisha wafu, ayatajaye yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi kama ilivyonenwa, ndivyo itakavyokuwa uzao wako. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa kama miaka 100, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara.
Sasa tunaambiwa kwamba ahadi ina wazao wote, wale wa sheria na wale wa imani ya Ibrahimu. Sheria ilikuja na Musa, kabla ya hapo ni agano la Ibrahimu, na tunaambiwa Ibrahimu agano lake lilikuja baada ya imani. Kwa hivyo ni imani hiyo ambayo agano la Ibrahimu liko ama msingi wake ndiyo imani. Tunaambiwa kwamba yeye ni baba ya wote. Na basi alipokuwa mbele za huyu Bwana Mungu, huyu Mungu ambaye tunasema yeye ni weza wote, wako yuko mbele yake na amepewa ahadi. Tunaambiwa ya kwamba kinyume cha matumaini, kwa sababu ikiongea mambo ya matumaini kulikuwa hakuna, lakini yeye alipoamini ahadi. Matumaini hana, lakini ameamini. Kwa nini? Hakudhoofika ama kuwa dhaifu kwa imani, wala hakutazama hali yake ya mwili. Sasa mimi ya miaka yangu ni 68. Tunaambiwa yeye alikuwa miaka kama 100. Na hata yeye mwenyewe alijijua, kwa sababu si miili yetu tunajua. Kuna mtu kama akifika miaka 50 ananiambia, anasema mwili wangu hauwezi, umekataa, siwezi kufanya hivi. Mimi 68 kuna mambo nilikuwa nafanya siwezi nikafanya. Na najua hayo mambo. Hata ukiniambia nikakwambia hiyo hapana, hiyo wakati wake umepita. Sasa huyu ameambiwa atapata mwana, atapata uzao. Ya kuambia yeye hakuwa mdhaifu kwa imani. Alishikilia. Kwa sababu kama angeangalia hali yake, mwili umekwisha, hana nguvu za kuzaa. Mke wake hata kabla ya ahadi, tunaambiwa mke wake alikuwa amehesabiwa tasa. Na sasa sio tasa, ni tasa tena, miaka imepita. Lakini tuambiwa yeye akiwa mbele za Mungu hakuangalia hayo. Lakini yeye tunaambiwa hakuwa mdhaifu, hakusitasita kwa kutokuamini, ama hakuruhusu uzito huo umukoseshe uthabiti. Sijui kama umeona, na mimi nimeona mtu amebeba mzigo, anaenda ni kama anagaagaa, anagaagaa ni kama mlevi, na ni uzito. Ibrahimu hakuwa hivyo, hakugaagaa. Tunaambiwa yeye badala ya hivyo alipopewa, yeye alijitia nguvu kwa imani, akimpa Bwana Mungu utukufu, akasema haleluya, asanti Mungu.
Umesema hivyo? Ndio. Haleluya. Akampa utukuzwe, usifiwe. Wewe unaweza ukafanya yale ambayo hata mimi siwezi nikawaza. Na akakuwa na hakika kabisa ya kwamba kile Bwana Mungu alichokiahidi aliweza pia kukitimiza. Ni kama mimi leo labda naweza nikakuahidi, kuja kesho nitakupa vile viatu vyangu. Labda una haja ya kiatu uje. Unaweza ukakuta siko, ama ukute nimebadilisha, lakini Mungu yeye akisema amesema. Wakati mwingine mtu atakuahidi kitu, we kuja siku hiyo saa fulani, ukienda hayuko, ukimpigia simu yuko mteja. Kama yuko mteja atachukua simu akwambia, ai, saa hii haiwezekani kwa sababu ilitokea. Bwana Mungu hakuna jambo linamshtua ati limetokea ghafla. Mimi hupenda kusema tu kile kitu kinamshtua Bwana Mungu ni wakati imani yetu imekuwa kubwa hata kiasi zaidi, kama vile Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo alishtuka aliposikia yule Mrumi akimwambia hapana Bwana, anamuita Bwana, na ni akida amekuja kunyorosha hawa Waisraeli washike amri ya Rumi, lakini anakutana na Mwisraeli mwingine anasema hapana, hapana Bwana usije, hata ndio sababu sikuja, nilitumana mimi sistahili wewe uje kwangu. Sema neno, tuma neno, kwa sababu mimi najua una mamlaka. Vile mimi kama akida na wale askari 100 naongoza, nikiambia moja kuja anakuja, nikimwambia nenda, nikimwambia keti hapa hivyo, nikiambia usitoke hapa mpaka nirudi, ni hivyo. Amri, mamlaka. Kaambia najua una mamlaka. Bwana Yesu akageukia umati akamwambia, he, imani kama hii Israeli yote sijaona. Kwa hivyo ni imani hiyo. Sisi ambao si wazaliwa tunapewa haki. Funzo ni katika Mwanzo 18:13. Bwana Mungu akamwambia Ibrahimu, kwa nini Sara alicheka akisema, je, kweli nitazaa nami ni mzee? Israeli ilikuwa hivi, wana Mungu na wako kwa hema, sijui kama ilikuwa hapo nje ama ndani, kwa sababu ilikuwa Ibrahimu alimpata nje wakati Bwana Mungu alikuja na malaika wawili. Alipompa hiyo ahadi ati mwaka ujao wakati kama huu, tunaambiwa ya kwamba Sara alicheka akiwa hapo. Aliposikia hiyo story inaendelea storo storo, akasema mimi, akacheka. Na Mungu ni muungwana, hakumuuliza Sara, we unajua mimi ni nani unacheka? Alimuuliza Ibrahimu, mbona Sara amecheka? Sara akajua ameonekana, kwa sababu Mungu huwezi ukajificha Mungu. Akamuuliza, sikucheka. Sema umecheka. Kwani Mungu akamuuliza ni nini ngumu kwangu? Kwa hivyo hiyo ndiyo imani. Kimaliza jambo la nne, nikawa Warumi 23, 4:23 mpaka 25. Sisi sasa, sisi tuko hapa, mimi nikiwa hapa, wewe ukiwa mahali huko, sisi 23 mpaka 25.
Walakini haikuandikwa kwa ajili yake tu kwamba ilihesabiwa kwake, bali na kwa ajili yetu sisi mtakaohesabiwa vivyo hivyo, sisi tunaomwamini yeye aliyemfufua Yesu Bwana wetu katika wafu, ambaye alitolewa kwa ajili ya makosa yetu na kufufuliwa ili mpate kuhesabiwa haki.
Ni ajabu. Na maneno mengine unasoma kwa Biblia hata yanakuguza kwa uzito wake na uzuri wake. Ya kwamba haya yote yameandikwa si kwa sababu ya hao pekee, lakini kwetu. Kwa sababu sio hao pekee ambao wana haki, Lakini pia sisi tunahesabiwa haki. Sisi yetu ni tofauti. Hatusemi sisi ni wazao wa Ibrahimu kwa sababu sisi Wayahudi, lakini ahadi ilikuwa kwa ulimwengu wote, tukaiamini. Na tunaambiwa hivi ya kwamba tunahesabiwa kwetu kuwa haki kwa sababu tumemwamini huyo yeye aliyemfufua Yesu Bwana wetu kutoka kwa wafu. Yesu tumesoma habari zake alivyokufa kutulipia deni, na hakufa tu na akakufa na habari zikaishia hapo. Kama ingeishia hapo ingekuwa ni hadithi ambayo watu wengine ni ya dhihaka, kudhihaki. Lakini tunaambiwa yeye alikufa na akafufuliwa, na akakuwa na ushahidi wa yeye kufufuka. Na tunaambiwa kwamba Yesu aliyetolewa kwa sababu ya makosa yetu, alitolewa kwa sababu ya makosa yetu. Tukimwamini tumejumuishwa na hao wa imani ya Ibrahimu, kwa sababu ni katika imani ya Ibrahimu, ni katika watu wake Israeli ambazo ahadi za Mungu zote ziko. Kwa hivyo alifufuliwa kwa ajili ya kuhesabiwa haki kwetu. Ya kwamba ameshinda mauti, na kama ameshinda mauti, pia sisi tumeshinda mauti. Kwa imani tumeshinda mauti, kwa sababu tunajua aliyemfufua pia sisi tutafufuliwa. Na hakuna kitu cha maana kama hicho. Jambo la huzuni ya kwamba watu wengi hawaamini. Hata wakiona watu wakihubiri ni kucheka, ni kudhihaki. Watu wakiwaambia pindukeni, pindukeni, acheni hayo, hawasikii. Lakini tunaambiwa hivyo ndivyo ilivyo. Bwana Mungu yuko pamoja nasi, anahitaji, anataka ushirika wetu. Alituumba kwa sababu ya ushirika na angetaka tumrudie. Na njia ya kumrudia tumeambiwa ni katika Yesu Kristo, ambaye yeye mwenyewe alithibitisha ni yeye mtumishi wake kabisa wa mwisho kuhusu mambo ya milele, kwa yeye kushinda kifo, akafa akafufuka, alafu akapaa akiwa mzima, kuonyesha huo uzima ungali hapo, na huo uzima ndio tumeshikilia. Basi ikiwa hivyo, tunapaswa kuwa watu tunatembea tukijisikia tukiwa na hatuna wasiwasi, hatuna uoga, Tuna imani kubwa ya mambo mazuri yanatusubiri. Kuna mambo mazuri tumeitiwa umilele pamoja na Yehova Bwana Mungu wetu. Funzo ni hili, liko katika Mwanzo 18:17 mpaka 18, inasema hivi: Bwana Mungu akasema, je, nitamficha Ibrahimu jambo ninalolifanya? Hali Ibrahimu atakuwa hakika taifa kubwa lenye nguvu, na mataifa yote ya dunia yatabarikiwa kwake. Hiyo ni wakati Bwana Mungu amechoka na Sodoma na Gomora, ameamua atawaangamiza wote, amalize. Na wako na Ibrahimu, yeye Bwana Mungu akienda safari yake huko, akaona hapana, hii si vizuri, huyu mtu nimwache hivi, kwa sababu yeye atakuwa hilo taifa kubwa na watu wa dunia yote watabarikiwa kwake. Si vizuri jambo kama hili nifanye bila kumwambia. Na akamwambia Ibrahimu, na Ibrahimu wakazungumza, wakajadiliana mpaka Mungu akasema, nikipata watu 10 sawa, sitaangamiza. Na ni ajabu Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo alitoa mfano wa Sodoma na Gomora. Akasema kama aliona mambo ambao alikuwa anahubiri, ishara anafanya, mpaka leo kama angetumwa wakati wa Sodoma na Gomora waone, mpaka leo tungekuwa na mahali tunasema Sodoma, Gomora, hata tungekuwa tunaenda huko kuona watu ambao waliokolewa na Bwana Mungu Alipokuwa ameamua kuwamaliza. Lakini tunaambiwa tumekataa, wengi wanakataa. Na katika kukataa kwao tumeambiwa hata wote wakikataa na waseme hatuamini huyo Mungu, hiyo haitambadilisha Mungu. Hata kuja tuambie kama ni hivyo basi wacha tufanye mapatano. Hapana, kuna mambo ambayo yake na ukuu wake hawezi akafanya mapatano na mtu. Kwa hivyo tujue hivyo na tujue sisi tumeshirikishwa, na katika kushirikishwa basi ni tufanye mambo ambayo yanaambatana na huyo ametushirikisha. Sisi tunakuwa watu wa kumfurahisha, wa kumpendeza katika maisha yetu. Basi tukimaliza tafakari ni WaRumi 4:4 inasema hivi: lakini kwa yeye afanyaye kazi mshahara huhesabiwi kuwa neema, bali kuwa deni. Ni sisi tulikuwa na deni, Mungu hakuwa na deni letu. Kwa hivyo tujue hivyo, hatuwezi tukafanyia kazi neema ya Mungu, baraka za Mungu, hapana. Hii mnasikia mara nyingi mkiambiwa tuma pesa ufunguliwe, hiyo ni huo ni uongo. Amini ufunguliwe. Hata Yesu hakuna mahali alisema mtu atoe pesa, ama hata walipohubiri kanisa la kwanza hakuna mahali waliitisha pesa kulipa. Kuna kitu anaita madhabahu, hakuna mahali yanatajwa madhabahu katika kitabu tukisoma MaTendo ya Mitume, hakuna. Ni imani. Na siku ya leo imani ikionekana haiko, mtu anaambiwa lipe, kwa sababu mtu akilipa anaona nikilipa nitapata, nikimpa Mungu pesa atanipa, atakuwa na deni langu. Hapana, kwa sababu tulisoma ya kwamba nani ambaye kumpa Mungu kitu kwanza ati alipwe, sababu atachote hata zile pesa tunaambiwa tutoe kanisani tusimamie, hiyo si pesa ati Mungu anaweka kwa mfuko tunamtajirisha. Hapana, ni maisha ya watu wengine, ni hazina tunaweka katika Mungu. Wazo kuu WaRumi 4:13 inasema, kwa maana ahadi kwamba atakuwa mrithi wa ulimwengu haikupewa Ibrahimu au uzao wake kwa njia ya sheria. Sheria ni MaTendo, bali kwa haki ya imani. Imani tu hiyo inatosha. Sala WaRumi 4:20-21 inasema hivi: hakusitasita kwa kutokuamini kuhusu ahadi ya Bwana Mungu, bali alitiwa nguvu kwa imani, akimpa Bwana Mungu utukufu, naye akiwa na hakika kabisa kwamba alichokiahidi anaweza pia kukitimiza. Ahadi za Mungu ni thabiti, Mungu ni thabiti. Yehova Bwana Mungu wetu awabariki, awabariki sana. Amen.